Harmonize atakayependa kumwalika kwenye harusi yake atafikiwa na kadi kokote alipo.
Wacha wewe.
Haina haja kufuata kokote alipo. Na Harmonize kwani asioe? Yuko kwenye mikono ya mtu ambaye anajua dini, kwani asioe? Mimi nilimwambia tangaza kuacha pombe, umeona katangaza kuacha pombe. Tangaza kuacha zinaa, katangaza zinaa. Huwezi kuwa na mimi alafu unafanya vitu kinyume na amrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani.
Kabisa.
Alikiba huyo hapo kanyooka. Nimwambia sasa hivi, nimwambia Alikiba oa. Na hivyo hapa nimepata M-card hawa sasa naenda kumlazimisha sasa hizi. Oa, swala la kadi niachie mimi.
Kwani Mwijaku Alikiba ishatoa talaka kwa mkewe?
Haijalishi sisi si Muislamu, awe ametoa hajatoa anaruhusiwa mpaka watatu. Kwa hiyo haijalishi amempa talaka hajampa, sisi tunataka aoe. Na hali ataoa biidhnillah. Yaani kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu ataoa. Kwenye swala la kadi, M-card wanasimamia. Imagine nyinyi waandishi mnaalikwa kwenye mkasri wake wa Mikocheni, heka 8 bilioni, jumba lile bilioni 1.3, heka 8, nyumba lipo Mikocheni. Jiulizeni kalinunua bei gani? Imagine mnakuja kumuona mke wa Alikiba anaingia kwenye jumba la heka 8. Mtajisikiaje na nyinyi mmepewa mwaliko?
Sasa tuliona Khaligraph alikashifu lile jengo, alikuposti na akakashifu kwamba mjengo wake ni mkali kuzidi ule.
Sisi aonyeshe. Unajua kunaweza kuwa kuna nyumba unaweza kuwa umepanga alafu ukasema nyumba yako. Lile mfalme ni jumba lake. Bilioni 1.3. Sio hela ya masiara hiyo. Bilioni 1.3. Lile ni jumba.
Khaligraph anajenga Mwijaku.
Sasa anajenga, sisi tunazungumza swala la nyumba. Kujenga hata wewe unajenga. Hapa kuna waandishi ajenge hata kiwanja. Swala la kujenga lingine na swala la nyumba kukamilika ni mambo mawili tofauti. Mmoja mata? Hayo ni vitu viwili tofauti. Yaani kusema hakuna Mtanzania asema mimi sina site. Kuna Mtanzania ana site. Kila mtu niko site, niko site. Sasa unayo? Lile jumba limekamilika. Imagine mke wa mfalme Alikiba anaingia pale. Alafu nyinyi mnapia mialiko kupitia M card. Mtajisikiaje? Unafika pale unaingiza QR code unaingia ndani. QR code, how can you feel?
Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye unapambania sana masuala ya dini na tunaona jinsi gani ambavyo unavyoitafuta pepo yako, lakini kuna kauli moja Baba Levo alizungumza akasema kwamba ana machafu yako mengi sana, akiamua kuyazungumza mke wako anaweza akashindwa kustahimili na ndoa yako ikavunjika.
Kabisa naitafuta pepo. Kabisa. Hana machafu yangu yoyote anayojua, na mke wangu anamjua yule kama mwehu tu. Ndio maana hawezi kumsikiliza. Kwa sababu mke wangu anajua miongoni mwa watu ambao wamekosa akili, wehu hawajitambui, yeye ni mmoja wapo Baba Levo.
Anasema na video zako ambazo unacheza na watoto wa kike.
Hana video yangu hata moja. Hana video yangu mimi hata moja. Mimi najiheshimu wewe. Mimi nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyooka. Hapa miaka ya nyuma mili watu walijaribu kunichafua. Oh, umemzini fulani, umemzini fulani. Umesikia hukumu iliyotoka. Sihusiki. Kwa hiyo ni mbinu za watu kunichafua na ndoa yangu. Hivyo unaweza kuwa mzinifu afu ukakaa na ndoa yako yenye amani. Mungu anajua. Anajua wewe una akili, huyu hana akili, huyu ni mwehu, anaropoka. Hivi msomi mwenye CPA akamsikize mpumbavu ambaye darasa la 7 failure. Imagine, yani mke wangu ana CPA. Mnajua ugumu wa CPA kuipata nyinyi? Waulizeni watu waliomaliza degree za accountant kuitafuta CPA ugumu wake. CPA wanaingia watu 20, wana graduate watu 10. Kama law school ugumu wake. CPA wanaingia watu 60, wana graduate 20. My brother, yule ana CPA holder. Mhasibu ambaye amekuwa verified. Yule muda wote akiomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali anapata vigezo anavyo. Kwa sababu ili uweze kupata sifa za kuomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali unatakiwa uwe CPA holder. Anayo. Mimi niamue kuchukua CV yake nimpelekee mama huyu hapa. Anayo kazi yule. Sasa atakaa msikilize mwehu mtu ambaye
Na wewe unasema kwamba dini unaijua kweli kweli, na hapa katikati kuna tofauti ambayo ilitokea kati yako wewe na Khadija Kopa.
ndio. Sio tofauti. Mimi nilisimamia katika, nisikilize, usiseme tofauti. Kwenye dini nyoka. Usiseme tofauti, unakosea.
Naam.
Sema wewe ulisimamia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandishi ya Qur'an. Usiseme tofauti, nitakupiga kofi mwandishi.
Sawa, ulisimamia maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Yes, hapo muongee vizuri.
Kama kweli wewe unaijua dini, uliweza kumaliza tofauti hizi wewe kati yako na Khadija Kopa, kwa sababu yule ni mkubwa wako amekuzidi, na kidini inasema kwamba mkubwa hakosei, na akikosea hata kama wewe vipi, wewe mdogo lazima ujishushe.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Je, uliweza kuomba radhi kwa yale ambayo uliozungumza?
Kwani
Kwa sababu yeye alionekana
haujaiona clip yangu kupitia ukurasa wangu? Nimekaa naye. Nimekaa naye. Mimi naitafuta Firdausi, nimekaa naye, tuko Zanzibar, tupo Kizimkazi, tupo kwenye hoteli kubwa la kwanza, nimekaa naye pale.
Ulipokaa naye mlizungumza nini?
Tumezungumza mengi, lakini kubwa nilomwambia mama, wewe ni mama yetu na mama ambaye umeacha historia kwenye taifa hili. Lakini itakuwa vizuri katika historia tutakazoziacha, basi tusisahau kutengeneza misingi ya watoto wetu, watu wetu wa ahlal baiti, watu wa nyumbani, majumbani mwetu, basi kuisimamia kufata elimu ya dini ya Kiislamu. Na wewe ni Muislamu. Akaniambia nimekuelewa, tafuta njia nzuri ya kuwa unatoa ushauri. Nikamwambia swadakta.
Nisamehe mama yangu, akanisamehe na mimi nikamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, la takrabu zina, usiikurubie zina. Lakini bado nikampa na ushairi. Ushairi, yupo bwana mmoja aliwahi kuzungumza, alikwambia, alisema na hadithi pia, acha tu ushairi, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Yaani ukifa leo vitu vyote vinakatika isipokuwa vitu vitatu. Huo umeacha mtoto mwema, mtoto mwema anayefanya mambo yapo katika misingi ya dini, wanasema walidan swaliha, huo umeacha mtoto mwema.